Yes, mambo vipi mwana SnS? Kama ilivyo ada, huwa nimekuwa nikikuletea baadhi ya chambuzi mbalimbali za masuala mbalimbali yanayokuwa yameshika vichwa vya habari mbalimbali duniani, pamoja na habari nyingine nyingi ambazo pia zinakuwa zimeshika vichwa vya habari mbalimbali duniani. Kwa hiyo huwa nakuletea katika uchambuzi ambao unakuwa ni wa kina sana. Sasa kuna hili jambo moja ambalo kwa muda mrefu limekuwa likiongelewa, lakini kipindi cha hivi karibuni likawa limepewa uzito zaidi. Nalo si jingine bali ni kuhusiana na swala la wingi wa idadi ya makombora. Nikiongelea makombora bila shaka utafikiria Marekani, utafikiria Urusi. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo mataifa ambayo tunayasikia kila siku kwenye haya masuala, yani mataifa ambayo yako active sana kivita. Marekani akiwa yupo huko tunakosema Mashariki ya Kati zaidi, na baadhi ya vita vingi ambavyo vimeweza kupiganwa kuanzia miaka 1950 kule baada ya vita vya pili vya dunia kuwa vimemalizika. Lakini pia upande wa pili tunakuwa tuna Urusi ambao nao tunaona wako huko nchini Ukraine. Kwa muda mrefu wamekuwa wanatumia makombora mbalimbali, na makombora yao mengi ambayo ni mazuri pia yamekuwa yakisifika na kutajwa. Hivi karibuni tu Urusi walitumia kombora lao ambalo ni la teknolojia ya hali ya juu kwa mara ya kwanza kabisa huko nchini Ukraine, linalofahamika kwa jina la Oreshnik. Mbali na hivyo, Urusi pia wamekuwa na makombora ambayo wamekuwa wakiyatumia mara kadhaa. Mfano unaweza kuongelea yale makombora ya Iskander, lakini mbali na hivyo pia unaweza ukaongelea makombora ya Kinzhal na makombora mengine mengi sana. Urusi wamekuwa na utajiri hao, lakini Marekani wana Tomahawk, wana makombora kama Minuteman ambayo ni ICBM na makombora mengine mengi sana ikiwemo HIMARS ambayo yameenda Ukraine na Ukraine wamekuwa wanayatumia. Kwa hiyo nchi hizi zina utajiri wa makombora, lakini sasa katika habari hii tunaangalia nchi nyingine ambayo imezizidi nchi hizi zote kwa idadi ya makombora. Nchi hiyo sio nyingine bali ni China. Ripoti mpya zimekuwa zinaongelewa, lakini mpya zaidi na zimethibitishwa kabisa na DoD ambayo inakopo ni Department of Defense ama idara ya ulinzi ya Marekani kupitia Pentagon. Wamekuwa wakiongelea, lakini wamethibitisha kwamba China ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa idadi ya makombora. Na sio tu idadi ya makombora, China ndiyo nchi ambayo inaongoza kwa teknolojia kubwa na ya kisasa zaidi ya makombora. Lakini pia wanasema ni nchi ambayo inaongoza kwa mpango wa makombora ambao umediversify, yani umesambaa ama umegusa nyanja nyingi za kiteknolojia, na ni mpango wa kisasa zaidi na wenye teknolojia ya hali ya juu. Sasa hizi zinaweza zikawa zimethibitishwa na kama nilivyosema na jeshi la Marekani, lakini pia China anasema kuwa na zaidi ya makombora ya ballistic, kwa sababu makombora nimekuwa katika makala mbalimbali, ripoti mbalimbali hapa Simulizi na Sauti, nimekuwa nikielezea sana makombora na yako ya aina mbili ambayo ni ballistic na yale ya cruise, lakini zaidi yanayopendelewa ni haya makombora ya ballistic ambayo China inasema kuwa na makombora zaidi ya 3100. Hayo ndiyo makombora ambayo China inasemwa kuwa nayo, makombora ambayo ni mengi sana. Kwa hapa sasa nikataka tuangalie tuone haya makombora mengi China anakuwa kuwaje nayo na ni aina gani ya makombora. Sasa ikumbukwe China ni moja ya nchi ambazo zimeshathibitiwa kuwa na makombora ya hypersonic ambayo yanakuwa ni makombora ya kisasa zaidi ambayo nchi chache sana zinazo zimethibitika kuwa nayo, ikiwemo Urusi. Tunaona Iran naye siku kadhaa zilizopita, lakini pia China anasema kuwa nayo makombora haya, lakini na Marekani naye siku kadhaa zilizopita amefanya majaribio kadhaa, na yeye sio muda mrefu katika matumizi ya kijeshi atakuwa na hypersonic. China pia ukija kwenye kukimbizana kuwa na vichwa vita vya nuclear, yani vichwa vita vya kinuclear ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye makombora, China anakuwa ni nchi ya tatu nyuma ya Marekani na Urusi, ambayo Urusi wanaongoza ikifuatiwa Marekani, China anakuwa watatu. Anasema kuwa na zaidi ya vichwa vita 600 vinavyofanya kazi. Hivyo ndio anasema, na anasemwa China amekuwa anaongeza kwa kasi kubwa sana vichwa vita hivi kuliko taifa lolote lile, na mpaka kufikia 2030 ambayo ni miaka mitano tu kutokea sasa, China anasema atakuwa na zaidi ya vichwa vita vya kinyuklia 1000. Mbali na hivyo pia China ana makombora kama vile ICBMs ambazo anasema kuwa na zaidi ya ICBMs 400 ambazo zinaweza zikafika katika bara katika ardhi ya nchi ya Marekani. Sasa unaweza ukaona hizi tunasema ile second strike capability ama uwezo wa kujibu mashambulizi baada ya kuwa umeshambuliwa wa China umekuwa ni mkubwa sana. Endapo atashambuliwa na nchi ya Marekani, ana uwezo wa kuweka shabaha vituo muhimu vya Marekani ikiwemo vituo vya kijeshi na baadhi ya maeneo ya muhimu na kuweza kuyasababishia madhara makubwa.
Mbali na hivyo pia naiongelea sana Marekani kwa sababu ICBMs ni kombora la bara hadi bara, na adui mkubwa wa China kwa ambaye yuko mbali na bara la Asia ambayo China inapatikana bila shaka ni Marekani, na ICBM ni makombora ambayo yanafika zaidi ya kilomita 5,000 kwenda juu. Sasa adui wa China wa kusema mshambulio kwa ICBM hawezi kuwa Tanzania, bila shaka wa yule wa karibu kabisa unaweza kumsema ni Marekani. Sasa mbali na hivyo pia tuna China na makombora aina ya Jin ambayo tunasema makombora haya ya daraja la Jin class ballistic missile ama submarines, ambayo sasa makombora haya yanaweza yakakaa kwenye hizi submarines za Jin class. Na makombora haya ni yale makombora ushawahi kuyasema pia hapa SnS, yanaweza kukaa kwenye hizi submarine. Ni makombora ya JL2 pamoja na JL3 na JL4, ambapo submarine hizi, kila submarine ina mfumo ambao unaweza ukabeba makombora mpaka 12. Mbali na hivyo pia kuna makombora yanayojulikana kama DF41 ambayo ni makombora maarufu sana ya wa China. Makombora haya unaweza ukaita kama Dongfeng. Hiyo ndo kirefu cha DF, ambao makombora haya wa China wanasemekana wanaweza wakashambulia. Kwanza yanatumia teknolojia ya kisasa ya kutumia nishati ya bisi ama solid fuel, ambayo makombora mengi yanayotumia nishati hii ni makombora ambayo inasemekana ya hayahitaji muda mwingi wa maandalizi wakati wa kushambulia, na hivyo inafanya kuwa ngumu sana kwa satellite kuweza kuyaona na kuyagundua, ambayo hii inafanya ni ngumu zaidi kuweza kuyazuia makombora haya kwa nchi ambayo inakuwa imeshambuliwa. Na mbali na hiyo Dongfeng 41 kama nilivyosema, kuna Dongfeng 15 na aina nyingine nyingi za makombora haya jamii ya Dongfeng. Kuna Dongfeng 26. Kwa hiyo Wachina wana makombora mengi sana, ambayo makombora yote haya kwa sasa hivi tunaweza tukasema wao ndio wana ile mpango wa makombora ambao pengine ni mkubwa, lakini wenye teknolojia kubwa sana pengine kuliko mataifa mengine yote. Na mbali na hivyo, wana makombora ambayo yanaweza yakashambuliwa kwenye zile tunasema mahandaki ya mitambo ya kushambulia, kama unaweza ukaita silos kwa Kiingereza. Kwa hiyo Wachina, jeshi la China PLARF limejipanga kuweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujibu mashambulizi endapo watashambuliwa. Na makombora haya kama nilivyosema, wanayo hayo ya silo, wanayo makombora ambayo yanaweza yakashambuliwa kutoka kwenye magari kama DF26 ama Dongfeng 26, wanayo makombora ya kutoka kwenye submarine ambayo nimeyataja pia. Kwa hiyo Wachina kusema kweli wameadvance sana, na hii imekuwa ni habari ambayo ni kubwa, na kupitia hii ripoti ya DoD, US DoD ambayo tunasema ni Department of Defense, imetoa ripoti hii kupitia the Pentagon, na unaweza ukaona ni kiasi gani wa China wamekuwa wanakuja kwa kasi. Kwa hiyo nikataka kama ilivyo kawaida yetu, watu wengi wamekuwa wanafahamu ambapo tumekuwa tunafanya ama nimekuwa nafanya habari kama hizi, huwa tunapeana na kujulishana ili tuweze kufahamu na kujua dunia inaendaje, hasa kwenye masuala haya ya ulinzi na masuala haya ya kivita.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.